Kwa vizuri kabisa, ila sema wanashindwa kumaliza tiba kutokana na gharama jinsi inavyokuwa kubwa.
Sawa, kwa watu ambao wanakutazama hivi sasa, una ushauri gani sasa kwa dokta kuhusiana na tiba yake, dawa yake ya 4A9? Kipi kikubwa cha kumshauri au nini akifanye kuhusiana na 4A9?
Kikubwa punguze gharama ili kila mmoja aweze kupata hiyo tiba. Dawa inasaidia vizuri tu, endapo kama tiba gharama yeye inakuwa kawaida, mtu akichukua dozi akamisha mpaka mwisho, najua mtu unaweza ukapona na ukawa safi kabisa.
Timu ya 4A9 inapita sasa kwa Watanzania na leo tupo hapa Kibaoni ambapo tunakusanya maoni tofauti tofauti kwa Watanzania, watumiaji wa 4A9, wadau kwa ujumla. Je, kuna timu yoyote ambayo ulishawahi kukutana nayo tofauti na ya T.R.Msigwa kupita kukusanya maoni kwa Watanzania?
Hii ni mara yangu ya kwanza kuona yenyewe, sijaipata timu yoyote zaidi ya yenyewe.
Kwa hiki ambacho T.R.Msigwa anakifanya kupita kukusanya maoni, una kipi cha kumwambia juu ya swala kama hili ambalo kwako limekuwa tofauti sana?
Kikubwa tu hizo gharama apunguze na ajitahidi kuwa na changamoto tu ya utoaji dawa zilizokuwa sahihi ili kila mmoja akafurahi tiba zake.
Kuna utofauti gani ambao unauona kati ya tiba zetu hizi za kiasili hususani 4A9 lakini na tiba za kimagharibi, tiba za kihospitali tunazungumzia?
Kwa tatizo langu tiba za asili zinasaidia sana, kwa sababu kama ni tiba za kizungu nimetumia, lakini hii hali unakuta baada ya siku ngapi inarudi. Lakini nilivyotumia dawa za asili, kuna muda unakaa hata miezi miwili mitatu bila kusumbuliwa. Kikubwa tu kwa sababu zile tiba huwa sizimalizi mpaka dozi ya mwisho, ila kama ndo naimaliza unaweza kukuta napona kabisa.
Sawa, kuna Watanzania ambao unakuta wapo tu huko mitaani, wana matatizo yanawasumbua, hawajapata ufumbuzi labda katika sehemu labda hospitali. Je, unawashauri nini watu kama hao?
Au kwa ushauri kwao, labda wakiniuliza naweza nikawaambia kwamba kuna sehemu fulani kuna tiba hii na hii, basi tajaribu kuelekeza na kuelimisha.
Nini sasa neno lako la mwisho kwa Dr. T.R.Msigwa na Watanzania kwa ujumla,
Kwa jambo la kuwaambia, watakuja kupata tiba wakishapata elimu kama hii.
na kwa dokta kwa ujumla, ushauri wako?
Dokta, kwa dokta kikubwa mimi ushauri wangu ni gharama tu apunguze. Fuatilia tu.
Sawa, bado tupo hapa katika soko la Kibaoni ili ambapo tunaendelea kuzungumza na Watanzania tofauti.